Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Basi leo tuko na recap ya episode ya 4, ya 5 na ya 6. Yap, leo tunaziunganisha zote kwa pamoja ili wewe shabiki wetu wa nguvu upate burudani ya nguvu. Sasa kama kawaida kwa wale wageni katika chaneli yetu, basi pitia episode ya kwanza mpaka ya tatu ili tuweze kwenda pamoja katika episode hii hapa ya 4, ya 5 na ya 6. Basi episode ya 4 inaanzia makao makuu ya MI6. Leo kuna taarifa mpya inakuja kuhusu kifo cha Elias, kwamba kijana alimwajiri muuaji aliyemuua baba yake, lakini akashindwa kulipa pesa yote ambayo alikubaliana na muuaji. Kwa hiyo muuaji akarudi tena kuchukua malipo yake kwa kumtoa uhai. Na anapoulizwa huyo agent wa Ujerumani kwamba hizi taarifa amezipata wapi, anasema Elias alipogundua kwamba yuko hatarini, alipiga simu kwa mlinzi wake mmoja ili kuomba msaada, na baada ya kuzungumza na mlinzi wake hakukata simu, bali simu iliendelea kuwa hewani mpaka wakati mazungumzo haya yanaendelea baina ya Eddie na Elias. Wakati upande wa pili Eddie akiwa anaendesha gari na stress, anajikuta amegonga gari nyingine kwa mbele. Sasa dereva wa gari nyingine anaonekana kuwa na hasira, maana anashuka anapiga piga gari yake. Mtaalamu anashuka kumfuata yule azungumze, na anamwambia kwamba kama inawezekana basi amlipe pesa yoyote anayoitaka ili ya mambo yaishe. Lakini huyu jamaa anaonekana kuwa mbishi, hataki kabisa mambo ya pesa, anadai kwamba lazima serikali ihusike, anataka apeleke ripoti kituo cha polisi. Na kama bahati mbaya au bahati nzuri kuna polisi anapita hapa wakati huu, basi mshikaji anamuita yule polisi na kudai kwamba huyu bwana amenigonga gari yangu. Sasa polisi anaanza kuwahoji wote wawili, anadai kwamba watoe vitambulisho vyao. Eddie anatoa kitambulisho na kumwonyesha polisi, lakini jamaa aliziki, anadai kwamba afungue pia buti ya gari yake ili aweze kucheki kama kuna jambo lolote ambalo haliko sawa. Mtaalamu anafungua buti na polisi anaanza kuangalia ndani, lakini anakuta kuna begi. Sasa ile begi ndani yake kuna silaha. Huyu askari anapoikuta ile silaha anagundua kabisa kwamba amezingua, kwa sababu hii inamaanisha mwenye ile gari sio mtu mzuri. Anapogeuka tu amechelewa na kula chuma ya kichwa, na huyu wa pili naye anazubaishwa kisha anakula chuma ya kichwa. Kiufupi jamaa anawasafisha wote wawili, alafu anatengeneza mazingira kama vile walishambuliana wenyewe kwa wenyewe, kisha anatembea. Wakati huo Bianca na bosi wake wamepata taarifa mpya kwamba kuna muuaji amepewa dili jipya la kumuua mtu anaitwa Rodine. Sasa hii Rodine ni code name ambayo anaitumia kwa niaba ya jina la UDC ili kusudi hata kama mtu akipata taarifa hizi asiweze kujua ni nani ambaye anataka kuuawa. Kwa hiyo wanatumia code name Rodine. Sasa hii taarifa inafika kwa Bianca na MI6, wanajaribu kujadili kwamba huyu mtu atakuwa ni nani, yani huyu Rodine atakuwa ni nani. Wakati upande pili kwa Eddie anawasiliana na mke wake na kumwambia kwamba kuna siri ambayo ameificha kwa muda mrefu na yuko tayari kuitoa, yuko tayari kumwambia siri yake. Sasa anamwomba aje Paris ili aweze kuzungumza kuhusu hili swala. Na upande wa pili kwa MI6 taarifa zinazidi kuongezeka, na taarifa mpya ni kwamba kuna sniper mstaafu anaendesha grupu la masniper la WhatsApp ambalo grupu hili limejaa masniper watupu. Sasa Bianca anaenda kuzungumza na admin wa grupu na anapofika anamuuliza kuhusu masniper bora ambao anahisi wapo kwenye grupu na wanaweza kulenga umbali mrefu kiasi ambacho Eddie alilenga. Mtaalamu anatoa list ya masniper wengi, anamuelekeza kwamba kuna fulani fulani na fulani ambao ni masniper bora, lakini mwishoni anasema kwamba katika masniper wote ndani ya grupu hakuna hata mmoja ambaye anaweza kulenga maili 2 ambazo Eddie alilenga. Yaani hawa jamani wakali, lakini sio kwa staili hiyo. Na hii inamfanya Bianca aone kama vile anapoteza time. Sasa anataka kuondoka, lakini jamaa anadai kwamba kuna sniper mmoja ambaye anaamini kabisa anaweza kulenga umbali mrefu kiasi kile. Sasa Bianca anageuka na kumuuliza huyo sniper ni nani? Jamaa anadai sniper huyo anaitwa Alexander Dagen, lakini tatizo ni kwamba huyo jamaa ni marehemu na aliuawa katika mission huko Uarabuni. Basi Bianca anampigia simu Agent White, huyu jamaa nitamuita Agent White maana jina lake sijalijua, na kumwambia kwamba amtafutie taarifa zote kuhusu Alexander Dagen. Wakati huo mke wa Eddie anafika katika ile hoteli akiwa na hasira, anadai kwamba jamaa mwambie ukweli au anasepa. Jamaa anasema nilihofia nikikwambia ukweli nitakupoteza wewe na mtoto, lakini ukweli ni kwamba kazi yangu mimi ni kutatua matatizo. Yaani matajiri wakiwa na tatizo wananipigia simu mimi nikaliondoe. Mke wake anamuuliza ina maana unaua watu? Lakini anadai kwamba hapana, anatumia pesa kutatua matatizo hayo, anaonga watu na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu ana wafanyakazi mabilionea, anaamini kazi hii ni hatari kwa familia yake. Kwa hiyo ndio sababu hakuwahi kumwambia mke wake wala mtu yoyote kuhusu kazi anayoifanya. Jamaa ana mix uongo na ukweli mpaka wife anamwamini. Tunakuja New York City, Marekani. Sasa wale wateja wapya wa Eddie hawajafurahishwa na tukio alilofanya Eddie la kumuua Elias. Hii ni kwa sababu alimwambia kabisa kwamba kama ana kazi yote nyingine ambayo anapanga kuifanya basi aiweke pembeni mpaka kazi yao itakapoisha. Lakini taarifa mpya inaingia kwamba jamaa alienda kumuua Elias kwa sababu alishindwa kulipia huduma aliyopewa na The Jackal. Sasa jambo hili linamfurahisha huyu mzee, anadai kwamba hii ni ishara huyu jamaa yuko serious na kazi yake, maana kama jamaa ameshindwa kulipa pesa na ameuawa, ina maana mwamba yuko serious na kazi. Kama alivyosema yeye mwenyewe mwanzoni na mke wake kwamba anamtafuta huyu jamaa ili kuweka heshima kazini. Basi anamwagiza madamu hapa kwamba aende kwa Eddie na akae naye karibu mpaka kazi itakapokamilika. Upande wa pili tunamwona Lali amemuua mke wake, yani Allison. Kisha anachukua simu na kuwasiliana na Bianca akijifanya yeye ni Allison. Anamwomba wakutane sehemu ili aweze kumpa taarifa zaidi. Na Bianca anakuja bila kujua kwamba sio Allison bali ni Lali. Sasa anapofika anashangaa anashambuliwa na mtu asiyemjua. Lakini kumbuka huyu ni MI6 agent, kwa hiyo hii sio shida, anajitetea na kisha anakimbia.
Wakati anakimbia anapiga simu makao makuu kuomba msaada, na msaada unapofika wanafanikiwa kumzunguka Larry, lakini anatoroka kupitia boti iliyokuwa inapita na hawamshambulii kwa sababu wanamhitaji akiwa hai. Sasa wanapokuja hotelini ndio wanagundua Allison alishakata moto long time ago. Bianca anaporudi makao makuu, bosi wake anamwambia idadi ya vifo imekuwa kubwa sana, wakati huo hakuna chochote cha maana ambacho MI6 wamekipata mpaka sasa. Hivyo Bianca ajitahidi sana kumaliza hiyo operation mapema kabla haijawa tatizo kubwa kwao. Wakati wote tunamwona Larry anampigia simu Norman na kumwomba amtumie address ya nyumbani kwa Bianca. Sasa leo UDC anapewa taarifa kwamba kuna mtu ameajiliwa ili kuitoa roho yake. Kwa hiyo mlinzi wake anadai kwamba siku ya uzinduzi wa Liva UDC asiende ukumbini, maana hawajui muuaji ni nani na wala ameajiliwa na nani. Lakini mlinzi anaambiwa kazi yake ni kumlinda UDC, kwa hiyo aache maneno na kila mtu afanye kazi yake. Wakati huo Eddie amekuja kuchora ramani katika huu ukumbi ambao UDC atautumia siku ya kuzindua Liva. Sasa akiwa juu anacheki vipimo vyake, ghafla sehemu iliyosimama inaanza kufunguka. Inabaki kidogo aanguke chini, lakini anajishikilia kwenye waya na simu yake pekee ndio inaanguka. Lakini hii haimpi shida, maana baadaye kidogo kwa msaada wa wafanyakazi wa ukumbini anafanikiwa kuitafuta na kuipata simu yake. Sasa Bianca anaporudi nyumbani kwake anamkuta Larry kamshikia kisu binti yake. Alafu anamwambia, nilikuwa nakusubiria kwa hamu maana nataka ushuhudie kwa macho yako binti yako anavyokata moto. Lakini Bianca anachoma pipe chap chap, anamchapa Larry risasi ya mguu, na hii inasaidia kuokoa maisha ya binti yake, na kisha anamwambia atoke nje. Anamsogelea Larry na kumwambia asiposema Norman yuko wapi leo anamtoa uhai. Maana yupo nyumbani kwake, kwa hiyo hata kama akimuua anaweza akasema ilikuwa ni self defense. Lakini Larry naye kumbuka na uchungu wa binti yake kufa, kwa hiyo anamwambia ni uwe tu, haina noma. Lakini kabla Bianca hajafanya chochote kile, binti yake anakuja na kumzuia. Kifupi leo Larry alikuwa ameenda, alikuwa ameakanyaga. Upande wa pili Eddie anarudi hoteli na anamkuta madam tayari yuko ndani. Jambo hili linaonekana kumkera sana mshikaji. Madam anamwambia, umepokea milioni 20 kutoka kwa watu ambao wamezoea kuona kazi zao zinatimia kwa wakati na hawajakulipa pesa hiyo ili ufanye kile ulichokifanya kule kwa Elias. Sasa endapo ukifeli kazi waliokupa, basi jua mimi na wewe wote tumeisha. Maana hawa ni watu hatari na wana nguvu mno. Na kama uamini basi muulize Norman Stock. Lakini tunaonyesha kwamba hiyo yote ni kumbukumbu ya Eddie kuhusu jana usiku. Lakini kwa wakati huu wapo kwenye boti na wanapofika ng'ambo wanaagana, kisha Eddie anamuona dada mmoja hivi amevaa kitu mguuni, anamwangalia sana na kisha anasepa. Upande wa pili kwa Larry akiwa hospitali anatembelewa na Bianca akiwa na partner wake. Sasa leo Bianca anaamua lazima Larry aseme kila kitu. Wanapofika wanaanza mahojiano ya maumivu. Wakati upande wa pili Eddie anampigia simu Norman maana anahitaji silaha kwa ajili ya kazi mpya ya kumuua UDC. Lakini kabla ya yote anamuuliza kuhusu tukio lililotokea hapo nyuma, na Norman anadai kwamba alipata wageni ambao hakuwatarajia, lakini aliwashambulia na kuchomoka akiwa mzima. Kwa hiyo kwa sasa hivi yuko sehemu salama, unaweza kuzungumza tu business. Sasa Eddie anaamua kumpa maelekezo ya silaha anayohitaji, lakini Norman anadai kwamba hawezi kufanya hiyo kazi kwa sasa hivi. Eddie anamwambia kama tatizo ni pesa basi aseme tu aongeze shilingi ngapi. Lakini Norman anajibu kwamba shida sio pesa, bali wale wageni wamemwachia jeraha ambalo linamzuia yeye kufanya kazi hiyo, na hana mtu mwingine anayemwamini kumpa kazi hiyo aweze kumsaidia. Basi Eddie anamuuliza, vipi, unaweza kuniamini mimi? Wakati upande wa pili kwa Larry akiwa hospitali, mateso yamezidi na mwisho anakubali kuzungumza. Anasema kwamba Norman yuko Budapest na pia anaelekeza mpaka nyumba ambayo jamaa anaishi. Anaambia ni nyumba kubwa ambayo ina rangi nyeupe ambayo nje kuna zizi la farasi. Bianca anamuuliza tena, Norman alikupa location ya nyumbani kwangu, alijuaje mimi naishi wapi? Na Larry anadai kwamba Norman sio muuni mtaani kama yeye, connection zake ni kubwa, kwa hiyo hilo ni jambo dogo sana kwake. Baada ya hapo Bianca akiwa amerudi makao makuu, analetewa taarifa na Agent White kwamba Alexander Deegan alikuwa ni mtu wa kukaa sana peke yake, yani alikuwa ni loner, na timu yake ilikuwa inatumika sana kuwa viongozi wa Taliban, na waliua viongozi wengi sana, lakini mwishoni mwa mwaka 2013 timu yake nzima waliuliwa na magaidi. Basi Bianca anamuuliza vipi mwili wake ulipatikana? Jamaa anadai kwamba hajaangalia, kwa anamwambia aende akacheki apate uhakika 100% kama jamaa alikufa na mwili wake ulipatikana au inakuwaje, na pia atafute picha ya Alexander ili aweze kuona sura yake iko vipi. Baadaye Bianca na partner wake wanakutana na bosi wao nje ya ofisi na kumwelekeza kwamba kuna taarifa ambayo ameipata inayosema Norman inawezekana akawa Budapest, na kwa sasa hivi anafanya research ili kujua nyumba ya mshikaji iko sehemu gani, na endapo akiipata nyumba hiyo basi watahitaji ruhusa kutoka kwake ili waweze kuvamia. Leo Eddie na Norman wanakutana kwa mara ya kwanza Budapest, na wanaporudi nyumbani kwa Norman, Eddie anapatwa na mshangao kuona hii gun collection ya mshikaji. Jamaa ana mzigo wa kutosha. Anapoiona sniper hii hapa inamkumbusha mbali sana wakati bado yuko vitani. Anaanza kumpa maelekezo Norman, anamwambia kwamba anataka sniper itoshe kwenye kitu kama hiki hapa. Na wakati huo London kwa bibie Bianca anapokea taarifa kwamba location ya Norman tayari imepatikana, hivyo safari ya kuelekea Budapest inaanza. Na pia pana tunamwona Norman tayari amemaliza kutengeneza ile silaha, kwa hiyo anampa maelekezo Eddie namna ya kuifungua na kuifunga. Sasa baada ya maelekezo, Eddie anaelekea sehemu fulani kufanya majaribio ili kuona kama mashine iko vizuri na iko tayari kwa ajili ya kazi.
Wakati huo Bianca na timu yake tayari wametia timu Budapest na wanaelekea nyumbani kwa Norman ili kukiwasha. Basi baada ya kufanya testing, Eddie akiwa anarudi kwa Norman, anapigiwa simu na mke wake na wakiwa wanazungumza kuna gari fulani inapita mbele yake na hii gari inampa wasiwasi Eddie. Anamwambia mke wake kuna issue imejitokeza, atamcheki baadaye, na badala ya kwenda nyumbani kwa Norman anaamua kwanza kutulia kwenye mgahawa fulani kuangalia kama ni salama. Na kama alijua vile, sio muda tunaona timu ya Bianca inashuka kwenye gari kwa ajili ya kuvamia nyumba ya Norman. Anampigia simu Norman lakini jamaa amelala. Anapokuja kushtuka ndo anapewa taarifa na Eddie kwamba asafishe ushahidi wote ndani ya nyumba kisha asepe chapa. Lakini kwa bahati mbaya Norman tayari amechelewa, maana jamaa ameshafika nje ya nyumba yake. Anajaribu sana kupambana lakini mwisho wa siku anakamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi. Sasa anapomhoji mtaalamu anakataa kusema chochote, anachodai ni kwamba mimi sijui kitu. Kila anapoulizwa swali anadai kwamba sijui chochote. Wanapomhoji Bianca anamwambia aliyekusaliti ni mdogo wako na yeye ndio sababu nyinyi wote wawili mnaenda kuozea jela. Norman anainuka kwa hasira lakini anakula chuma cha kichwa. Yep, ni Eddie amefika. Sasa Eddie anaanza kutafuta namna kutoroka maana hii sehemu imejaa polisi wa kutosha. Baada ya kuona hakuna gari karibu, mtaalamu anachukua farasi na kukimbia. Sasa anakimbizwa mpaka ndani ya pori fulani ambako anaanguka kutoka kwenye farasi. Bianca anaanza kumkimbiza na mwishoni Eddie anarukia kwenye maji kumtoroka Bianca. Baadaye anapotoka majini anaingia kwenye store fulani hivi kwa ajili ya kujipumzisha, lakini kuna mzee anakuja humu ndani anaonekana ndio mmiliki wa hii sehemu. Anapomsogelea jamaa anataka kumshambulia lakini anazimishwa. Sasa kesho yake asubuhi yule mzee anarudi na kumfungulia Eddie. Anapoona lugha gongana anamruhusu aondoke, lakini kabla hajatoka nje yule mzee anaiona ile sniper na kuamua kumteka. Anampeleka ndani na kumpigia ndugu yake simu kumwelekeza kwamba amekamata Mwingereza ambaye ana silaha ya kisasa mno, lakini shida ni kwamba hawaelewani. Jamaa anaongea Kiingereza na yeye haelewi, lakini wote mtu na ndugu yake hawajui kuongea Kiingereza, kwa hiyo anamuita dogo mmoja aweze kuwatafsiria. Dogo anapewa simu na kuongea na Eddie, na Eddie anamuelekeza kwamba awaambie hawa watu yeye ana pesa nyingi sana, kwa kama wanataka pesa awape pesa, lakini wamwachie aondoke, maana ana haraka sana. Na mzee anaposikia pesa anamwambia ndugu yake, kaa naye vizuri huyo mtu, mimi nafika sio muda mrefu. Wakiwa njiani wanasimamishwa na polisi, maana Eddie bado anatafutwa mji mzima. Huku nyumbani jamaa anajifanya gangster, anamsogelea Eddie na kuanza kumlisha chakula kwa nguvu, na hii inapelekea anakula eda moja makini anakata moto. Wakati wa askari wanawauliza kama wamemuona Mwingereza yeyote huko alikotoka, maana anatafutwa na polisi. Mzee anauliza kama tukimkamata kuna malipo yoyote, lakini askari anamwambia endapo mkimuona kwanza kimbieni haraka, alafu ndio mtoe taarifa baadaye. Swala la kumkamata hilo msije mkajaribu, maana huyu mtu sio mtu wa kawaida. Sasa huku jamaa tayari ni marehemu na ndugu yake ndo anampigia simu kumwelekeza kwamba huyo mtu uliye naye huko nasikia ni hatari sana, kwa hiyo kuwa makini. Sasa jamaa akisikia maelekezo haya huko aliko anakuwa na pozi kama hili hapa. Basi kabla ya Eddie kuondoka, jamaa wanafika na wanakuta maiti ndani. Mzee anatoka na hasira na kuanza kumshambulia Eddie, lakini mpambano huo hauchukui muda. Anamchezea mchezo kidogo tu tayari kazi imeisha. Huyu bwana mdogo anamwangalia sana lakini hamuui, bali anamfanya kuwa dereva wake. Wakiwa njiani anampigia simu mke wake na kumwambia leo ameingia mkenge na anahisi raundi hii hataweza kurudi nyumbani, yani anaweza kufia huku huku. Mke wake anamuuliza kwani wewe uko wapi na unahitaji msaada gani huko uliko? Na mtaalamu anaamua kutumia fursa hii kumaliza ule msala wa kile chumba cha siri. Anamwambia mke wake kuna chumba cha siri ambacho sijai kukwambia, na humo ndani kuna maski ambayo unahitaji uniletee ili aweze kuepuka huu msala. Wakati huo mkuu wa operation anadai Bianca arudi London kwa ajili ya mazungumzo kuhusu hii operation ambayo kwa sasa hivi wameipa jina la Operation Anubis. Upande wa pili, maiti za wale ndugu wawili zinapatikana na wakiwa katika uchunguzi wa namna mauaji haya yametendeka, Bianca anapigiwa simu kuhusu kurudi London haraka sana. Tunamwona UDC leo anafanya mazoezi ya kujiandaa na siku ya uzinduzi wa ile programu yake ya Liver, na walinzi wake wameshaandaa kioo kwa ajili ya kumlinda. Hiki kioo ni bulletproof, yani hamna risasi inaweza kupenya wala sniper inaweza kupenya hapa. Wakati wa Eddie anafika sehemu fulani na kumwambia dogo apaki gari pembeni. Bwana mdogo anaomba sana Eddie amwache akiwa hai, maana ana mke na mtoto, na anamwambia kwamba hana kisasi na yeye, maana yule jamaa hakuwa ndugu yake bali ni bosi wake. Eddie anapoangalia profile picture anamkumbusha matukio ya zamani na inamfanya kumwonea dogo huruma. Anamwambia endapo akitoa taarifa polisi, basi ana partner wake ambaye atamtafuta na kumuua yeye na familia yake. Na baada ya kumuonya anamwambia angalia mbele, kisha mtaalamu anapotea. Basi baadaye kidogo mkeke anafika na kumletea ile sura bandia aliyokuwa anahitaji. Jamaa anaanza kuivaa taratibu, huku mkeke anamuuliza kwa nini anavaa hii sura, na Eddie anamwambia kwamba kuna bilionea mmoja ambaye amezinguana, kwa hiyo lazima abadilishe sura, maana akimpata lazima uawe. Basi baadaye kidogo tunamwona Eddie akiwa airport na mke wake, na raundi hii ikageuka kuwa babu. Wakati huo katika airport hiyo hiyo tunamuona bibi Bianca na partner wake wanaingia kwa ajili ya safari yao ya kurudi London. Sasa Eddie yeye anaelekea Tallinn ambako huko ndiko UDC atafanyia uzinduzi wake wa Liver. Leo ndo bosi wake na Bianca anapokea taarifa kwamba Lodine ni codename ya UDC, kwamba target ijayo ya The Jackal ni UDC, na hii ina maana The Jackal lazima atakuwa ameelekea Tallinn ili aweze kukamilisha kazi yake.
Kwa hiyo anatoa oda kwamba Bianca asirudi kwanza London na badala yake aelekee Tallinn ambako wanaamini The Jackal ndiko alikoelekea. Basi Bianca anapewa taarifa na hivyo wanaingia katika ndege ambayo inaelekea Tallinn badala ya London, na ndani ya ndege hiyo hiyo wanakutana na The Jackal mwenyewe. Yaani Bianca na kaseti ya mbele na nyuma yake yuko Eddie ambaye wanamtafuta. Jamaa anawasikiliza tu maongezi yao, mipango yao wanaopanga, na katika video ya leo tunaishia hapa. Katika hii hapa niseme sina la ziada, see you on the next one.